Maeneo yote. Swali la kwanza kolamu hii naona mkono mmoja, kwa hiyo utawakilishwa na hapo. Swali la pili hapa naona mkono mmoja ni mwishoni pale, na upande huu tutawakilishwa na mkono hapa.
Asante kwa nafasi hii, mwenyekiti wa uchaguzi. Naomba utuambie athari za rushwa katika uchaguzi huu. Asante.
Unaweza kujibu moja kwa moja, unaweza ukasubiri yote matatu yaulizwe.
Asante.
Naomba nisikie. Swali umeulizaje? Ngoja ngoja ngoja, tafadhali sana. Tafadhali sana. Naomba urudie na kusikiliza mimi hilo swali. Asante. Asante. Manake swali jinsi lilivyo linataka kutuambia kuna rushwa kwenye uchaguzi huu, na maana yake hiyo ni tayari ni tuhuma ambayo itahitaji ushahidi baadaye. Nafikiri mimi nisijielekeze hilo swali kujibiwa. Naomba tuheshimike, nani, heshimu kiti, heshimu tu meza. Swali jinsi lilivyo, maana yake kuna rushwa, maana yake utahitaji baadaye kuthibitisha rushwa. Sasa kama hatuna ushahidi wa hiyo rushwa inayosemwa, nafikiri sio swali mwafaka, labda ungelikuwa ungelitengeneza kivingine. Naomba ukae. Naomba ukae. Naomba ukae. Asante. Naomba ukae. Asante. Naomba swali liulizwe kutoka pale mwishoni.
Asante ndugu mwenyekiti.
Kaka Benja. Kaka Benja. Kaka Benja. Naomba tulie. Naomba tulie.
Order.
Naomba ulize swali hapo.
Asante ndugu mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Naomba nimuulize swali ndugu mgombea. Unadhani ni sifa zipi za kipekee zinazokufanya uwe chaguo bora kwetu?
Asante, majibu.
Asante sana Mheshimiwa mjumbe. Actually nimejipambanua, nimeona na sifa bainifu huenda zikawa zinastahili kuwa na sifa ya kugombea. Kwanza na uzoefu na masuala ya kiuongozi hususan katika chama, maana tangu 2017 nipo katika harakati za Chaso, nimeshiriki ngazi ya jimbo mpaka sasa hivi bado nipo kwenye harakati za chama, lakini pia nina uzoefu nje ya masuala ya kisiasa. Nimekuwa mjumbe na mwenyekiti wa bodi kadhaa katika ngazi za kijamii ambazo naishi, lakini pia mpaka sasa hivi nimekuwa program coordinator wa baadhi ya program nyingi nyingi katika mashirika yasiyo ya kiserikali.
Asante, karibu swali la mwisho.
Asante. Kwa majina alikuwa Joshua Felix Bigawa, katibu wa Baraza la Vijana mkoa wa Kigoma. Ndugu Mwitu, no reform no election. Taja vitu vitatu, mambo matatu ambayo yatakupa mamlaka wewe ya kuzuia uchaguzi.
Naomba wajumbe tuwe na utulivu. Naomba tuwe na utulivu. Sitaki nijaribiwe kufanya kitu ambacho sikufikiria kukifanya, nikatafsilika kama nimekuwa tofauti na nyie. Naomba nisijaribiwe kwenye hicho kiwango. Ukiacha kwamba sasa hivi ni saa 11 asubuhi. Naomba majibu ya swali.
Asante Mheshimiwa Bigawa. No reforms, no election. Kwanza ifahamike, tunavyozungumzia Bavicha, Bavicha ni machinery ya chama. Bavicha ni mkono au ni mashine au kitendea kazi cha chama. No reforms, no election sio statement ya Bavicha, ni statement ya chama. Sasa nadhani ukirejea hata 2019 tulivyoamua kuepuka na uchafuzi wa serikali za mitaa ilikuwa ni statement ya kichama ambayo mabaraza tulikwenda kuishi. So no reforms no election kwa sababu ni statement ya chama, sisi kama Bavicha tutakwenda kuishi kutokana na kama machinery ya chama.
Asante. Muda wa dakika moja wa kujibu swali ametumia sekunde 35, na kwa sababu ilikuwa ndio swali la mwisho, nafikiri tumia sekunde 30 zilizobaki kuomba kura, then utakaribishwa uketi eneo hilo.
Mimi kama Juma Mohamed Ng'itu, mgombea wa nafasi ya umakamu Baraza la Vijana Chadema Bara, ndugu wajumbe, kwa heshima na taadhima, naomba mnipe kura za ndio niweze kuwa makamu wa Baraza la Vijana Chadema ngazi ya taifa. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante. Naomba hamasa mnitie Mkola Masud. Na wakati anakuja Mkola Masud, naomba nisaidie kushare maoni yangu kidogo kuhusu namna ya kuuliza maswali. Sitoi maelekezo muulizeje, lakini natoa maoni. Unaweza ukawa una swali lenye nia njema, jinsi ambavyo likaulizwa likapoteza ile nia njema. Kwa hiyo tutengeneze maswali kama ni technical kwa ajili ya kupima, kama tulivyokubaliana, tutege hiyo mitego kwa ajili ya kupima. Unaruhusiwa kukaa pale. Lakini tusitengeneze maswali yenye sura ya tuhuma ambazo zinaweza zikatuhitaji zaidi ya tukapoteza muda mwingine ambao sio lazima. Mheshimiwa Mkola,